Sema nimekukaribisha kwenye mwezi wako wa tatu, na ninataka ujue ya kwamba umekuja kukutana na yale ambayo Bwana amekuandalia. Amen. Nimesema nataka ujue umekuja kukutana na yale ambayo Bwana amekuandalia. Wangapi wanajua kuna vitu Bwana amewaandalia? Kuna ahadi za Bwana ziko hapa. Hallelujah. Amen. Nikukaribishe. Leo ninasikia neema kubwa ya kufundisha, na kuna vitu ambavyo utajifunza, utagundua ufahamu wako, utaenda hatua ambayo hauta recover. You won't recover from this. Hallelujah. Somo tunalojifunza, actually tunaendelea na somo linaitwa mifupa mikavu inaweza kuishi. Mifupa mikavu inaweza kuishi. Na don't worry, umekuja una jambo, unahitaji nguvu za Mungu ziingilie kati, unahitaji mkono wa Bwana. Neno la Mungu linapofunuliwa jenyewe limebeba uwezo. Ndani ya neno kuna miujiza, kuna ishara, kuna matendo ya ajabu. Umesikia kwa mfano huyu bibi ametoa ushuhuda hapa ya kwamba mkamwana wake, mnajua hicho Kiswahili, binti ambaye ameolewa na kijana wake, alikuja hapa akiwa amepungukiwa damu, amepungukiwa maji, lakini hakukuwa na kujitahidi, ni katikati ya hali ya hewa ya neno la Mungu, Mungu akarejesha afya yake. Mama yake amekuja na changamoto ya mkono ambao umekuwa ukiuma kwa nje unaonekana kiasi kwamba hata ukiambiwa uombee unaweza ukashtuka. Unasema okay, nikiombea afu visipotokea. Alafu imani yetu iko kwa Bwana na uwezo wa neno lake. Kwa nikamwekea mkono na mifupa mikavu inaweza kuishi. Huyo mama sasa hivi ni mzima kwa jina la Yesu. Hallelujah. Na umekuja na jambo fulani ambalo unahitaji msaada wa Bwana. Hilo jambo, we relax. Neno la Mungu linapofunuliwa namna hii, hilo jambo Bwana anakutana nalo katika jina la Yesu. So tumeanza kujifunza tarehe 9, tumejifunza mifupa mikavu inaweza kuishi, tukajifunza kuhusiana na uelewa. Alafu tarehe 16 tukajifunza mwezi wa pili, mifupa mikavu inaweza kuishi, tukaangalia unabii. Alafu tarehe 23 tumeangalia mifupa mikavu inaweza kuishi, tukaangalia pumzi ya Bwana. Then leo tarehe 2 mwezi wa 3 tunaangalia mifupa mikavu inaweza kuishi, wajibu. Leo tunaangalia kipengele cha wajibu. Na andiko lile Ezekieli ya 37, tutaangalia mstari wa 3 mpaka mstari, tutaangalia mstari wa 3 na wa 4, then tutaenda mstari wa 7, halafu tutaangalia mstari wa 9 mpaka mstari wa 12. Ezekieli 37, 3 na 4, halafu mstari wa 7, halafu 9 mpaka 12. Naamini uko tayari kujifunza, na naamini una notebook yako kwa ajili ya kujifunza. Neno la Mungu linasomeka hivi: akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Mstari wa 7, basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu. Na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Mstari wa 9, Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, wapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru. Pumzi ikawaingia, waishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israel. Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israel. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. So kutokea kwenye maandiko haya na hasa kwenye mkazo wa wajibu, tukisoma maandiko haya kuna vitu ambavyo nataka uone. Nataka uone tunazungumzia kwa ujumla wake ufufuo na uamsho. Si ni sawa sawa? Tunazungumzia ufufuo na uamsho. Tunazungumzia equation, mlinganyo wa mifupa mikavu inaweza kuishi. Na nilikufundisha ya kwamba hiki ambacho Ezekieli anakiona, anaona mifupa mikavu, sio mifupa mikavu literally, lakini anaona mifupa mikavu ikimaanisha jambo fulani ambalo hata sio mifupa katika ulimwengu wa roho. Inamaanisha hali ya watu ile ambayo tunaona kwenye mstari wa 11, mstari wa 11 anasema hii mifupa mikavu ni nyumba ya Israel, ambao wanasema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Kwa hiyo hapa ni taifa la Israel, wako kwenye hali fulani ya maisha, lakini kinachoonekana kutoka mbinguni, uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ghafla, suddenly. Wao walikuwa kule wanaendelea na kuomba, wanasubiria, halafu all at a sudden ukaja tu upepo. Na watu kadhaa ambao saa ingine wakiona kuna nguvu za Mungu zinatembea kwenye kanisa, kwenye kusanyiko la waamini, wanasema mbona imekuwa vibrant sana? Naambia sio sisi tulioanza fujo. Kimsingi mwanzilishi wa fujo ni Roho Mtakatifu. Sababu alikuja kwa upepo ghafla, afu ni upepo wa nguvu. Ndio maana watu wote wakaenda wakashangaa pale. So nataka uone Roho Mtakatifu alikuja sio kama jibu la maombi fulani walikuwa wanaomba. He did not come in response to prayers. Alikuja tu. Alikuja tu kwamba ni muda wangu mimi wa kuja. Alitaka kuja. Alipenda kuja. Paulo anasema kwenye Wakorintho, anasema huyu amepewa kipawa hiki au karama hii, karama hii kama apendavyo Roho. Sio kama aombavyo muombaji, kama apendavyo Roho. Kwa hiyo vipawa, karama za Roho Mtakatifu tunapewa kama apendavyo Roho. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni Mungu mwenyewe anatupatia, sio in response to any prayer, anatupatia. Hallelujah. Kuna watu wananisikia vizuri. Ni engo huwa ni nzito, wengine unaweza ukaifundisha watu wakaenda extreme, lakini I'm taking a risk kufundisha anyway, sababu ni vizuri tukajua kuna watu, kuna vitu wanajaribu, lakini kwambie ni Mungu mwenyewe ameviachia. Mtume Paulo wa Ibrania nasema heshima hii hajitwalii mtu. Waebrania anasema heshima hii hajitwalii mtu. Kwa kuna heshima ambazo Mungu anawagawia watu. Anawagawia watu. Ujitwalii. Unaweza ukawa unaitamani, lakini Mungu anawagawia watu. Amina, watu wa Mungu. Amina. Kwa kuna daraja ambalo wewe ni mpokeaji. Nini? Mpokeaji wa namna gani? Yeah. Mshiriki mpokeaji, passive recipient. Sichangii chochote.
hicho kitu kije. Haleluya. Hata hivyo, sema hata hivyo. Sema hata hivyo. Kuwa mshiriki mpokeaji tu haishii hapo. Kwa sababu kuna watu wamefundishwa hii shule ya kuwa passive recipient. Kwa hiyo wao wamekaa hivi, hawafanyi chochote. Ni passive recipient. Sina mchango. Wamekaa hivi. Sina mchango. Kwa wamekaa hivi. Neno la Mungu linaenda mbele na kuonyesha ya kwamba kwa mfano kwenye eneo la wokovu kuna shule inaitwa shule ya mwenendo. Sawa, shule ya mwenendo. Kuishi kama vile ulivyopokea. Kwa hiyo hauishii kuwa mpokeaji, ila unaanza kuishi kwa kuwa umepokea au sawa sawa na ulivyopokea. Kwa hiyo utagundua kimsingi sifundishi tu kuwa passive recipient, ila utagundua ina ile kuwa passive recipient kuna kunyenyekeza, halafu kuna kulazimisha kwenda kwenye jukumu. Kwa hiyo it doesn't start and end. Haianzi na kuishia na kuwa mpokeaji, mshiriki mpokeaji, ila unakuwa mshiriki mpokeaji halafu baadaye inakusukuma kwenye wajibu. Roho Mtakatifu nisaidie watu wanielewe. Angalia Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa 5 kwa mfano. Mtume Paulo anasema, jijaribuni wenyewe kama mmekuwa kwenye imani. Jithibitisheni wenyewe, au hamjui wenyewe kwamba Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa. Angalia, wokovu ni bure. Karama ya wokovu ni bure, sijachangia chochote. Lakini Paulo anasema usikae sasa kama kiazi. Sema usikae kama kiazi, pastor amesema. Paulo anawaambia jijaribuni, jithibitisheni. Kwa hiyo swala la kujaribiwa, kujaribu ni kupima, kuthibitisha ni kuhakiki. Wewe umeokoka? Anasema hilo jukumu sio la Roho Mtakatifu. Hiyo kazi ya kujijaribu, kujithibitisha, hivi mimi nimeokoka, anasema hilo ni jukumu lenu, jithibitishe mwenyewe, jipime mwenyewe. Anasema unajua wewe Yesu yuko ndani yako au la? Unajua. Sasa unagundua nimekuwa ni passive recipient, lakini nina jukumu la kuendelea kujihakiki. Nina jukumu la kuendelea kujithibitisha. Watu wa Mungu wananisikia vizuri. Kuna mahali naenda nayo hii shule. Angalia, nikizungumzia vipawa, Mtume Paulo anamwambia Timotheo kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14. Anasema usiache kuitumia karama iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii, kwa kuwekewa mikono na wazee au mikono ya wazee. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako. Kwa mfano, nikaja nikakupa kalamu 5, alafu nikakupa hizo kalamu 5 zina rangi tofauti. Moja ina rangi nyekundu. Nikasema usiache kuitumia kalamu ile. Unajua mimi na wewe tunajua tunaongelea kalamu ipi. Sio yoyote kati ya zile 5. Naposema ile uliopewa kwa kuwekewa mikono na wazee. Kwa hiyo unajua nilipowekewa mikono na wazee kuna karama fulani iliingia ndani yangu. Kuna karama iliingia ndani yangu. Angalia maneno anasema, hiyo karama imo ndani yako. Unasikia vizuri? Imo ndani yako tayari. Nifuate kitu ninachotaka kusema. Imo ndani yako, usipoitumia haikuletei matokeo. Lakini haiondoi ukweli ya kwamba imo ndani yako. Ile ya kwa haina matokeo haimaanishi imo ndani yako. Ila ni kwa sababu wewe uliishia Pastor JK alivyofundisha wewe ni passive recipient, ukaondoka, mimi ni passive recipient, ukaondoka. No, na kuna kutumia.
Kwa wajibu wa mwanadamu, wajibu wa mwanadamu, kuna ahadi ya Bwana imo kwenye neno. Kuna ahadi ya Bwana iko mbele yako. Kuna ahadi ya Bwana imesemwa kwenye maisha yako. Kuna unabii umeachiwa. Kuna matamko yametamkwa, hayatajitimiliza. Paulo anamwambia Timotheo, usiache kuitumia. That is, uwezekano ni kwamba unaweza ukaacha kuitumia. Kuna hicho kitu kinaitwa uvivu wa kiroho. Mwanadamu anasema, Bwana wewe unaweza yote. Bwana wewe unaweza yote. Ushe kufika mahali umechoka kabisa, unasema how I wish ningekuwa na mabawa, pyu, nijikute pale nimetua mlangoni. Ushe kukutokea kitu cha namna hiyo? Yaani umechoka kabisa, yani natamani chakula kingekuja hivi kiingie mdomoni kwangu, halafu tungekuwa na bomba hivi likaniogesha. Mpendwa, nyanyuka kaoge. Acha uvivu. Maji yapo, sabuni ipo, sawa? Lakini kuna mtu ni mchafu. Haiondoi ukweli ya kwamba vipo. Mungu hatakuja kukuogesha. Vinaweza kuwepo na bado ukasota. Kwa hiyo nataka ujue wewe ni passive recipient, lakini ambaye una wajibu wa kufanya baada ya kupokea. Hauna wajibu wa kufanya ili upokee karama, ila una wajibu wa kufanya kwa kuwa umepokea karama. Hiyo inaleta tofauti, inaelezea tofauti. Nilimsikia binti yangu Kusaga anatumia neno rwa. Sasa nataka niwaambie neno jingine. Haleluya. Ili anaposema iliyomo ndani yako uliopewa, au Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6 anasema, kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Kwa hiyo at least tunajua Timotheo ana karama mbili. Sababu Paulo anasema kuna moja iko ndani yako, wewe unajua na mimi najua, hii ni ya mikono ya wazee. Alafu kuna nyingine iko ndani yako ni kwa mikono yangu. Hii kwa mikono ya wazee itumie. Itumie. Hii anasema kwa mikono yangu ichochee. Ichochee. Fan the flame. Kama neno anatumia ichochee, kwa wale ambao tumekulia kijijini kidogo, ni kama kupuliza moto. Kuna kuni, kwa ulivyowekewa mikono ulipata kamoto. Na chochote Mungu anachokifanya anakifanya kinakuwa kwenye hali ya potential, sio actual. Mungu anapolituma neno, analituma neno kama potential, sio actual. Mwanzo sura ya kwanza nafikiri mstari wa 11 ili uweze kuelewa kitu ninachokisema. Mwanzo 1:11 ili niweze kufafanusha ninachokisema. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu. Fuatilia hii neno. Na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake. Umeelewa hiyo sentence? Mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake. Yaani kwa Kiswahili kirahisi, mpera uzao mapera. Kwa sababu kuna mpera unaweza ukamisbehave ukazaa machungwa. So Mungu akatengeneza, akaiamuru miti iwe inazaa matunda yake yenyewe. Sio siku nyingine mpera unajisikia uzae mananasi. Na neno hili ambao mbegu zake zimo ndani yake. Kwa hiyo mpera unaozaa mapera yenye mbegu za mpera. Ndio nimekurahisishia Kiswahili. Sawa? Mchungwa unaozaa machungwa yenye mbegu za mchungwa. Sawa sawa. Mungu alifanya hivyo ili sio kila siku awe anaumba mbegu. Mungu alifanya hivyo ili sio kila tukitaka machungwa tunaenda Jehova, ninaomba mbegu za machungwa. Anasema mbegu za machungwa niliziweka kwenye machungwa yanayotokea kwenye mchungwa. Mungu akitaka pori la machungwa haleti pori la machungwa, analeta mbegu ya chungwa. Kwa hiyo vitu ambavyo Mungu anavitoa ni potential, sio actual. Ukisikia Mungu anakuambia ninakupa pori, alafu anakuambia nenda kanisani utakutana nimekupa pori. Ukiingia hivi unakutana na mbegu. Sasa na watu wanaweza kuwa disappointed. Sasa kazi yako wewe hukushiriki kuitengeneza mbegu. Kwa kwenye swala la mbegu wewe ni passive recipient. Sina ushiriki. Lakini kwa passive recipient haimaanishi huna wajibu. Kwa kuwa nimepokea mbegu, ninapaswa kwenda kuipanda, ninapaswa kwenda kuilima. Ndio kile ambacho Paulo anamwambia Timotheo, ichochee karama, itumie karama, iko ndani yako tayari, imeshakuwa deposited ndani yako. Kuna watu wananielewa. Kwa hiyo kimsingi kinachozungumzwa sio passive recipient asiye na wajibu wowote, ila ni passive recipient kwenye this end, kwenye hii kutengeneza jambo hili litokee, ndio hana mchango. Ila baada ya kupokea anapaswa atende sawasawa na alivyopokea. Sasa mwaka huu kuna vitu tunamwamini Bwana sana na wengine tunafunga, halafu ukitukuta wakati tunatenda, hatutendi kama vile tuna mbegu kwenye mikono yetu. Hatutendi kama vile ni sisi tulikuwa tunaomba msitu. Lakini Paulo anamwambia Timotheo, ichoe, itumie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno ambalo linatumika hapa kwenye hii uliopokea au hii mara kadhaa kwenye Biblia inasema mmepokea wokovu. Hii neno ambalo linatumika kupokea, kupokea sio kupokea kama vile sina mchango wowote. Kwenye lugha ya Kiyunani neno linalotumika inaitwa katalambano. Katalambano. Katalambano hivyo hivyo naandika K A T A L M A M B A N O, katalambano. Katalambano ukiangalia tafsiri halisi sio tu kupokea, lakini kupokea na kung'ang'ania. Getting hold of something. Kwa jinsi ambavyo tumepokea, hatujapokea. Barnaba unaweza kuja. Nyosha tu mkono wako hivi. Kuna kupokea, angalia hivi. Kuna kupokea hivyo. Sawa? Amepokea. Lakini huyu ni yule ambaye amefundishwa ni passive recipient. Kabla I don't care, nikiangusha atanipa tena. Halafu kuna yule ambaye anajua kupokea ni katalambano. Anapokea na ana hold. Hold it. Yes. Anapokea na anashika. Hiyo ndio tunasema katalambano. Sio tu kupokea kama ambavyo ungesema uliopewa. Unajua uliopewa kwa kuwekewa mikono. Umepewa alafu ukachukua. Ni kama ujali. Lakini ambaye amepewa ana hold, anang'ang'ania. Kwa wokovu tumepewa bure, lakini jinsi tulivyopokea tume nini? Tumekatalambano. Tumepokea na tumehold. Kwa sio bure kama ambavyo wengi wanafikiri ni bure kwa maana ya ovyo ovyo. Kuna watu wa Mungu wananisikia. Kuna watakatifu wananielewa. Sasa asante. Kwenye mwili wa Kristo kuna hiyo mentality. Kuna hiyo akili. Zamani ilikuwepo na sasa hivi inaanza kuja tena. Kipindi cha nyuma, miaka ya 90 huko wokovu umekuja kuja hapa Tanzania. Of course wokovu ulikuwepo, lakini wokovu umeshamiri. Maandiko mengi ya wapendwa wakani ni angalia ndege wa angani. Hawapandi.
Hawavuni, lakini Bwana anawalisha. Swali, we ni ndege? We ni ndege? Kwani utumie andiko la ndege? We ndege? So wapendwa wakawa hawafanyi kazi, wanaomba hawafanyi kazi, wananena hawafanyi kazi, wanakesha hawafanyi kazi, hawaonekani kwenye utendaji wakifanania uombaji wao. Kwa hiyo hao wana shule ya passive recipients, wasijue tafsiri ya Biblia, neno ni katalambano. Kwa hiyo sio kwamba nimepokea, ila nimepokea huku ninang'ang'ania. Amina. Watu wa Mungu wananielewa? Na mimi nafundisha vizuri hapa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mungu anatufanyia, halafu anatarajia tutende sawa sana alivyofanya. Karama imo ndani yako, ila uichochee. Ahadi ya Bwana hii hapa. Ahadi ya Bwana. Hey, asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Unaona huyu mama anaitwa Hana. Ameenda Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Ana shida ya kupata mtoto. Amechekwa na Penina. Anaenda kuomba, anaenda kuomba, anaenda kuomba. Na anaomba pigo ambazo hujawahi kuomba hizo pigo. Anaomba mpaka mchungaji anachanganyikiwa, anasema mama, utaacha lini mambo ya kilevi, toka hapa. Wewe ushawahi kuomba mpaka nikakuona umelewa? Mbona wewe uko soba sana? Huyu mama ameomba mpaka akawa na pozi kama amelewa. Sijui alikuwaje. Labda alikuwa anatingishika hivi. Ndio anaomba, yani anaomba mtoto, yani kama kaleo, au macho yake yalikuwa au maneno alikuwa anatamka kama mlevi, sijui. Inaweza kwenye articulation, inaweza ikawa kwenye muonekano wa macho, inawezekana alikuwa anayumba, anaomba, anaomba kama amelewa. Halafu akaambiwa na mtumishi wa Mungu, oh, kumbe ni hiki unaomba. Basi umejibiwa. Alivyoambiwa umejibiwa, Ana alikuwa na akili ya kulala kanisani. Sema amina. Inaitwa nini? Katalambano. Nimepokea, lakini napokelea home. Wengine walikuwa hawajaelewa. Hajui ngoma. Ndio umepokea madhabahuni, lakini unaenda kuipokelea wapi? Nyumbani. Hakubaki kanisani. Kuna mzee kwenye neno la Mungu, baba yake Yohana, mzee Zakaria, alikuwa ni kuhani. Wamemwamini Bwana kwa ajili ya uzao miaka mingi, na ilikuwa ni zamu yake, yuko hekaluni anamtolea Bwana dhabihu na nini. Malaika akamtokea akamwambia mtapata mtoto. Mzee umri umeenda sasa. Akamwambia utakuwa bubu, utapata mtoto. Biblia inasema hivi, alirudi nyumbani kwa sababu anajua huyu mtoto, japokuwa Bwana amesema, Mungu sio muongo. Bwana amesema unapata mtoto, lakini unampatia wapi? Home. Na huko home sio Bwana yupo, kwa Bwana mwingine. Inaitwa nini? Katalambano. Umepokea lakini unang'ang'ania. Vile umeomba, umesikia Bwana amesema umepokea, tukuone basi umeenda sehemu ya kupokelea. Umemwamini Bwana kwa ajili ya kufungua kampuni, kwa ajili ya taasisi, tukuone taasisi ambapo zinasajiliwa. Bwana, nafungua kampuni. Na hii mwaka huu wa ufufuo na uamsho nafungua kampuni. Kampuni haufungulii hapa. Hapa Bwana ameshaachilia neno, mwanangu nimekupatia. Nenda BRELA. Pastor JK asajili makampuni, sema amina. Anza kutenda kama aliyepokea. Karama iko ndani yako, jibu liko ndani yako.
Mbegu iko ndani yako. Wewe sasa unaanza kuinini? Kuichochea. Wewe unaanza kunini? Kuitumia. Wewe unaanza kufanya kuichochea. Hapo ndipo inapokuja swala la wajibu. Umeelewa sasa? Ezekieli hana uwezo wa kufufua mifupa, lakini anatakiwa atamke. Anatakiwa atamke. Sasa na wengine, kwa sababu state ya mifupa ni mbaya, ni mikavu, anaogopa. Unatamkaje ni mikavu? Ukifunga kinywa, ile mifupa haitafufuka, hakutakuwa na uhai. Hapo ndio sehemu ya wajibu. Na Bwana amevaa, ameahidi ya kwamba ukitabiri, tabiri upepo uje, mimi nitaleta. Bwana ameshaahidi. Nikwambie mpendwa, mambo mengi ambayo unayaomba Bwana ameshaahidi ya kwamba atakupatia, ya kwamba atayatimiliza, na mengine ameahidi ya kwamba mwezi huu wa tatu atayatokeza. Lakini lazima uanze kutenda kama vile ulivyoahidiwa. Umeahidiwa mtoto, rudi nyumbani sasa. Unamwamini Bwana kwa ajili ya mume, kaa kama anayeolewa. Ndiyo umeokoka, lakini haiondoi ya kwamba ni binti. Sema amina. Hilda, sema amina. Usipige pigo za nani yani. Mama mjengo. Mnanielewa binti zangu? Yeah. Unamwamini Bwana akupe mke, kaa basi kama muoaji. Kaa kama uko kwenye prayer mountain. Uko kama kwenye mlima wa maombi. Kuna na haleluya. Kuna watu wananisikia. Yeah. Lazima kuna namna ukae. Kuna namna ujifunze kuanza kuongea. Unamwamini Bwana kwa ajili ya mwenzi wa maisha, hujui kuwasiliana. Haya sawa. Unaambiwa mtu wa Mungu siku mwema. Haya sawa. Unaambiwa mtu wa Mungu siku mwema. Amen. Unavunja moyo. Sema nitakata lambano. Nimepokea nang'ang'ania. Nimepokea nang'ang'ania. Haleluya. Haleluya. Hiyo ni daraja la kwanza. Si ndio? Mshiriki, mpokeaji. Twende daraja la pili. Mshiriki hai. Active recipient. Active recipient. Tatumia mfano huo wa wokovu. Na hapa naichambua shule yangu kwa sababu hii inahitaji kufundisha kweli. Nimesema hivi, ili wokovu uje, na hapa nitazungumza polepole ili usije ukachanganya madesa hapa. Ili wokovu uje, yani ile tendo, ile dhabihu ya wokovu, ile dhabihu ya wokovu, mwanadamu hana mchango. Lakini ili mwanadamu aokoke, mtu mmoja aokoke, mimi niokoke, nina mchango. Taelezea baadaye kwa mfano rahisi. Ili wokovu uje duniani, sina mchango. Ila ili mimi niokoke, nina mchango. Tena mchango hai. Tatumia mfano huu. Nimalize kwanza wa wokovu. Hivi unajua kuna watu huko nje hawajaokoka. Wengine wako hapa kanisani labda hawajaokoka bado. Si ndio? Je, wakitaka kuokoka Yesu anakufa msalabani? Kwa wokovu upo. Ni wao tu hawajaokoka. Mwakani sio Yesu atakufa msalabani. Kwa watu watakaookoka mwakani hawahitaji Yesu afe msalabani, kwa sababu wokovu upo tayari. Watu watakaookoka miaka 5 ijayo hawahitaji Yesu afe msalabani. Wokovu upo tayari. Kwa hiyo wokovu huo ambao upo tayari, mimi sijauchangia chochote. Ila wokovu ili mimi niokoke, kuna kitu nachangia. Kuna watu wanasikia vizuri. Mfano rahisi ni huu hapa.
Aliutoa nafikiri ni Reinhard Bonnke nafikiri. Anasema ukienda huko nje unaweza ukaenda garage kwa mfano, ukakuta watu wamechafuka oil na nini na nini na nini, wanafanya kazi zao. Ukienda huko kuna watu wanafanya kazi za mavumbi na nini, wamechafuka. Hiyo haisemi ya kwamba hakuna sabuni. Haisemi hivyo. Ila wao hawajatumia sabuni. Ipo, ila wao hawajatumia. Wakitaka wanaweza kuwa wasafi. Sasa kwa sababu ya kazi zao acha wamalize kazi. Lakini wakitaka wanaweza kuwa cleansed. Sabuni zipo, viwanda vimeshazalisha sabuni zote. Sasa akatumia mfano kusema damu ya Yesu iokoayo ipo tayari, ila tu kuna watu hawajataka kuokoka. Sasa angalia kwenye Warumi sura ya 10, anasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana. Kwa hiyo Yesu tayari ameshafanya dhabihu yake, ameshatoa dhabihu yake ambayo mimi sina mchango kwenye hiyo dhabihu. Mnaelewa hii contrast ninayofanya? Yesu ameshatoa dhabihu yake ambayo mimi sina mchango kwenye hiyo dhabihu. Lakini ili mimi kama mtu binafsi niokoke, lazima nikiri. Ile ya kwamba sijaokoka haiondoi ukweli ya kwamba Yesu hajatoa dhabihu. Yesu ametoa dhabihu. Tatizo ni mimi sijakiri. Dhabihu ya Bwana ipo, ila kuna mtu hajakiri. Ahadi ya Bwana ipo, lakini kuna mtu hajawa active towards hiyo ahadi ya Bwana. Kimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Sio Yesu akifa msalabani utaokoka, ameshakufa. Ila wewe unakifanya na kifo cha Yesu cha msalabani. Wewe una jambo la kufanya na ubwana wa Yesu. Wewe una jambo la kufanya na ufufuko wa Yesu. You have something to do. Una kitu cha kufanya. Kwa hiyo hapa sio Yesu anakuja anakuambia, okoka, okoka, ngoja nife sasa uokoke. Ila ni wewe ndio unakiri ya kuwa ni Bwana, na wewe ndio unaamini moyoni ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu. Anasema utaokoka. Mstari unaofuata anasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Unaona kuna moyo na kuna kinywa, kuna moyo na kuna kinywa. Hapa unaona Yesu hayupo. Yaani kaka kule anasema mimi nakusubiri unikiri, mimi niko hapa. Niko hapa. Kwa hiyo ahadi ya Bwana kwenye equation ya ufufuo na uamsho, kwenye equation ya mifupa mikavu inaweza kuishi. Daraja la pili, lazima uwe active, sio uwe passive ya kwamba nasubiri afanye. Kwenye hili daraja ni kujua ameshafanya na unaanza kufanya wewe, unaanza kukiri wewe, unaanza kuamini wewe, unaanza kutamka wewe, unaanza kutabiri wewe. Hausubiri Bwana atabiri, kwa sababu Bwana atafufua anyways. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuanza kutenda, kuwa active participant, kuwa active recipient. Kwenye huu ubia niko active. Niko active nafanyaje? Naomba. Niko active nafanyeje? Kuna matendo ya imani nafanya. Kuna shule ya matendo ya imani nilishafundisha. Kuna matendo ya imani nafanya. Niko active nafanya nini? Nakiri. Niko active nafanya nini? Kuna mtembeo ninao kuelekea muujiza. Watu wa Mungu wananielewa. Yesu alivyoambiwa na kina Martha na Mariamu, ndugu yetu ameshakufa na nini na nini, akauliza yuko wapi? Wamemlaza tayari, ni siku ya 4 ananuka. Ambia mimi si ndio ufufuo wenyewe sasa. Anasema siku ya mwisho. Siku ya mwisho ndio ufufuo. Anasema lakini ufufuo ndio unaongea na wewe hapa. Kwa hata leo inawezekana. Oh. Basi tunakuamini. Akasema liondoeni jiwe, na huo ndio mtego.
Unaliondoaje jiwe? Unajua ni siku ya 4. Ndicho anachokisubiri. Alafu Yesu yuko hapa. Ukiondoa jiwe ndiye anaita Lazaro. Anataka your active participation. Yesu angeweza Bwana kumfufua Lazaro, alafu Lazaro atokeze tu kwenye mwamba. Angeweza kufanya hivyo. Lakini Yesu anasema liondoeni jiwe. So you have kwenye huo muujiza wa Lazaro kufufuka, na kina Martha na Mariamu walishiriki, wale ndugu walishiriki. Lazima uondoe jiwe. Lazima uwe active. Huwezi tu kukunja mikono hivi alafu vitu vikakutokezea. Watu wa Mungu wananisikia? Kwa hiyo mwaka huu jifunze kubeba wajibu. Jifunze kubeba wajibu. Watu wote ninaowalea nataka, na jana nilikuwa nazungumza na watu wa media, kati ya vitu sitamani ni kuwa na walokole wajinga. Na nisikia watu wa Mungu, watu wengi wanafikiri kuokoka ni ujinga. Kila wakisoma andiko wanaona msitumie akili zenu. Biblia inasema msizitumaini, sio msizitumie. Kwa hawachukui wajibu wao. Hawachukui wajibu wao. Kwa mfano, neno la Mungu limesema Mungu atabariki kazi za mikono. Hakusema zikiwa kwenye amount gani. Hakusema zikiwa na quantity gani. Amesema atabariki kazi za mikono. Kimsingi kuna nguvu ziko kadhaa ambazo sisi ndio tunapaswa kuishi kwa hizo. Nguvu mojawapo inaitwa baraka. Mtu ambaye anaishi kwa nguvu inaitwa baraka, na mtu ambaye hana hiyo nguvu inaitwa baraka. Utaona tofauti kwenye maisha. Wanaweza kuwa wanapokea mshahara mmoja, ila kuna mshahara mmoja uko na nguvu inaitwa baraka. Matokeo ni tofauti. Kwa sababu Mungu alivyokusudia, hajakusudia tuishi kwa mshahara. Amekusudia tuishi kwa baraka. Kwa anabariki kazi za mikono. Sasa mpendwa ameomba, mpendwa amesoma neno, mpendwa ameona ahadi ya Bwana, lakini hatafuti kisa cha kukutanisha nguvu za Mungu na yeye. Kisa ambacho kinamkutanisha Mungu na mwanadamu kinaitwa baraka. Yaani Mungu anataka we nitengenezee kauwanja. Inawezekana hata we funga karanga. Ndio inaitwa kazi za mikono. Sasa wakati unasubiri mall, niliona kwenye maono bana Mungu atanipa mall. Nakwambia dogo, haviendagi hivyo. Be active. Wakati namngoja Bwana kwa ajili ya shopping mall, nafunga karanga, nachoma mahindi, nauza pen, nauza hereni, nauza urembo. Hiyo inaitwa nini? Kazi ya mikono. Mungu anatafuta kisa cha kukubarikia. So be active. Be active. Manake tafuta hicho kisa. Tafuta hizo hereni, anza kuuza. Tafuta huo urembo, anza tafuta mahali fulani pa kubarikiwa. Hiyo ndio nayosema kuwa active. Unalia, Baba, uchumi wangu ufufue uchumi wangu. Hey, Jehova, ni mwaka ufufuo na uamsho, uamshe uchumi wangu. Mungu anasema sawa, be active now. Be active now. Uza kitu. Njia pekee ambayo Mungu ameikusudia watu wakupe vitu vyao ni exchange. Ukiwauzia watu wanakuletea vitu vyao. Sawa sawa. Yeah. Sasa simaanishi tu hizi bidhaa kwa maana ya bidhaa tu hizo ambazo nimezitaja, lakini kuna bidhaa zingine kwenye la Mungu ukiweza ukazi accumulate mpaka zinakuletea bidhaa hapo inaitwa hekima. Na hekima watu wanakujaga wanakuletea fedha kwa sababu una hekima. Lakini point yangu, be active. Be active. Be active. Utanikuta mchungaji nimenunua vitabu. Utanikuta mchungaji ninasoma. Utanikuta mchungaji ninaomba. Utanikuta mchungaji saa nyingine sio Bwana amesema mwekee mkono. Mi active. Kwa tutakutana huko. Si neno limesema utaweka mikono juu ya wagonjwa. Mimi sasa nakuwa active. Kwa sababu neno la Mungu litasema haya, kamweke. Mimi niko active.
Na utembeza mkono wa Bwana. If the hand of God doesn't move, move it. Kama mkono wa Bwana utembei, utembeze. Watu wa Mungu wananielewa? Ya, kwa hiyo vitu vingi vitabakia kwenye hali ya mifupa mikavu kama hautakuwa active. Vitu vingi vitabaki kwenye hali ya kukauka. Uchumi utabaki kwenye hali ya kusinyaa. Ndoa itabaki kwenye hali ya kudorora kama hautakuwa active. Baba yangu Bishop Goodluck Kyara alitufundisha hivi. Ukiona mambo hayaendi, chukua karatasi nyeupe na kalamu, zima kila kitu, kakae kabisa. Mbona mambo hayaendi? Mbona mambo hayaendi? Be active. Sio mpaka ukwambie Mungu akutokezee ndotoni. Binti yangu, binti yangu, mambo hayaendi kwa sababu ya kwanza. No, kakae, jiulize. Jiulize. Tulikuwa tunajadili na mke wangu nafikiri jana au leo ya kwamba watu wengi sana kwa mfano kwenye ndoa wanadhani, wanafikiri kuna kitu kinaitwa matatizo ya ndoa. Sio matatizo ya ndoa, mara nyingi ni matatizo ya wanandoa. Yaani nyie wawili ndio mna matatizo. Ndoa yenyewe hainaga matatizo. Wewe una matatizo yako, huyu ana matatizo yake. Sasa nitumie neno, si unajua mimi mke wangu ni rafiki yangu. Kwa hiyo tunazungumza lugha yetu. Tunazungumza lugha yetu. Nitumie lugha tulizungumza. Yeah, tulisema hivi. Ndoa wakati wenge. Unakuta mtu ana wenge anaingia nalo kwenye ndoa. Actually ndoa inazidisha chochote unachokuja nacho. Ina multiply, ina amplify. Kama una wenge, ndoa inalizidisha. Kazi ya ndoa ni ku-amplify. Kama ni mkorofi, ndoa ina amplify ukorofi wako. Kwa hiyo hakikisha wenge limekata ukiwa tu mwenyewe mwenyewe. Bwana Yesu na atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kuna vitu unaona haviendi kwenye ndoa. Umeshaomba, but be active. Inawezekana kuna namna nawasiliana sio sawa. Inawezekana kuna namna naongea sio sawa. Inawezekana mi sio msikivu. Be active. So wakati wa active mnakutana na Bwana huko. So Mungu alimtarajia Ezekieli awe active, atoe unabii. Biblia inasema hivi, alivyoanza kutoa unabii, anasema na kumbe. Nakumbuka mstari, nafikiri mstari wa 5 au wa 6. Na kumbe ndio akagundua kuna nyama, akagundua kuna mishipa, akagundua kuna mabadiliko yanatokea. So ili kumbe itokee, lazima you have to be active. Nafundisha wajibu leo. Na mara nyingi ukifundisha wajibu kwenye makanisa ya Kipentekoste amina chache, lakini haisaidii, ni wajibu. Kwa sababu wengi wanapenda yote Kalivari ilisha. Alimaliza ya upande wake. Nisikilize vizuri. Kalivari Yesu alimaliza ya upande wake. Ya upande wako hakuyamaliza. Amen. Kwa unataka amani kwenye familia, be active. Ilete amani. Ilete furaha. Haleluya. Daraja la tatu, mshiriki mwanzilishi. Huyu ni recipient, ni initiator, au kwa lugha nzuri initiative recipient. Initiative recipient. Kwenye daraja hili takuonyesha wajibu, lakini ngoja nikuonyeshe upande wetu wa kuwa recipient. Una initiate lakini bado ni recipient. Unajua ya kwamba ultimately, hatimaye ni Mungu anatoa. Hatimaye iko kwenye mkono wa Mungu. Hatimaye yako kwenye uwezo wa Mungu. Lakini sio tu niko active, lakini mimi ndo nayaanzisha.
Nakupa mifano kadhaa. Tuanzie Zaburi 115 mstari wa 16. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Sasa shule yake ni ndefu kwa sababu inaanzia kwenye Mwanzo huko, ambapo kutokea kwenye umilele akaumba mbingu na nchi na vyote huko ndani, akampa mwanadamu aweze kuzaa, kuongezeka na kuzidi, ili aweze kunini? Kuitiisha nchi na kuitawala. Sawa, ndio inaanzia huko. Kwa mbingu ni za Mungu na nchi amewapa wanadamu, na amewapa wanadamu wafanye kwa ajili na kwa niaba yake. Sawa sawa. Amewapa wanadamu ili wafanye kwa ajili na kwa niaba yake. Na kilichotokea kwenye Mwanzo sura ya 3, baada ya mwanadamu kutenda dhambi, lugha ya Biblia inatumia alifanya uasi. Afanye dhambi afanye uasi. Alifanya uasi. Na alichokifanya kwenye sura ya 3 mwanadamu, kwa sababu yeye mwanadamu alipewa mamlaka na Mungu, alivyo give in, alivyotenda dhambi, alichukua mamlaka aliyopewa na Mungu, mamlaka halali aliyopewa na Mungu, akampa adui. Ndio maana ukiambiwa uchore mtiririko wa kimamlaka kabla ya anguko na baada ya anguko, kuna badiliko. Alafu na baada ya wokovu. Kabla ya anguko unaona mwanadamu ni punde baada tu ya Mungu, immediate baada ya Mungu. Lakini baada ya dhambi mwanadamu yuko chini ya shetani, ambapo Biblia inakubaliana kabisa kwenye nyaraka za Paulo anaitwa Mungu wa dunia hii. Halafu Bwana Yesu kwenye sura ya 4 Mathayo anasema akanichukua akanipeleka juu sana, akaniambia hii milki yote nimepewa, ukisujudia nakupa. Yesu asemi acha uongo hujapewa, acha uongo huwezi kumpa umtakaye, lakini anamwambia tuondoka zako, simjaribu Bwana Mungu wako, something like that. Anamtimua namna hiyo. Unaona neno la Mungu linakubaliana ya kwamba wanadamu kwa dhambi walitrade nafasi yao ya utawala, lakini nchi walipewa wanadamu, na kuna namna ya kutawala kwenye nchi, na hiyo ni baada ya mtu kuokoka, anaweza kutawala kwenye nchi kwa influence kutokea ulimwengu wa roho. Amina. Walau nimesummarize hiyo shule. Sasa nataka ujue ya kwamba kwa vile mwanadamu amepewa kutawala, ana hiyo ruhusa kutokea kwenye mamlaka ya Mungu ya kwamba anaweza akaanzisha vitu. Anaweza akaanzisha vitu. Hatimaye ni Mungu anavigrant, lakini mwanadamu anaweza akaanzisha vitu. Nitakuonyesha mifano kadhaa. Ukiangalia kwenye Mathayo sura ya 16 mstari wa 19, anazungumza na Petro. Bwana Yesu anazungumza na Petro. We ni Petro, mwamba, najua mwamba huu nitalijenga kanisa na malango ya kuzimu hataliweza. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni. Na sijui niliwaambia kwenye madarasa watenda kazi, sijui kanisani, niliwaambia ufalme wa mbinguni sio futuristic. Ilikuwa ni ibadani. Wengi sana wanajua tukisema tu ufalme wa mbinguni wanasema oh, sikio Yesu atakapokuja na parapanda. Ufalme wa mbinguni ni ufalme ambao upo kwenye operation tayari. Anasema nitakupa funguo au nitakupa mamlaka, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni. Nisikize vizuri, hasemi lolote litakalofungwa mbinguni na duniani limefungwa. Nataka uone hii inaanzia duniani na mbinguni wanaitikia. Kwa hiyo huyu hasubiri mbinguni waseme funga, Akisubiri mbinguni waseme funga, maana yake lolote litakuwa limefungiwa mbinguni. Lakini huyu anafungia duniani. Anasema na mbinguni itakuwa limefungwa. Na mbinguni anasema hivyo ulivyofunga ndio hivyo hivyo. Na lolote utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Wewe unaona mwanadamu hapa ana hiyo nafasi ya kuwa recipient, lakini ana initiate. Anafunga duniani, mbinguni wanakubaliana naye wanafunga. Kwa hiyo anapokea walivyofunga. Anafungulia duniani, mbinguni wanakubaliana naye ndio wanampa. Lakini hawaanzii mbinguni, anaanzia duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa hii, na baadaye nitakuja kuonyesha hata mfano mwingine. Hii uwezo wa kuwa initiator wakati huo ni recipient inatokana na ufahamu wa neno la Mungu. Ni matokeo ya kulijua neno la Mungu. Kwa sababu sio kwamba eti ukifanya chochote sasa lazima kiwe ndani ya parameters, ndani ya mipaka ya neno la Mungu. Sababu Mungu hajibu kitu chochote isipokuwa ndani ya mapenzi yake. Nimeongea sentensi kubwa. Mungu hajibu kitu chochote isipokuwa ni ndani ya mipaka ya mapenzi yake. Nitakupa tu mifano mingi. Kwa hiyo hii inatokana na ufahamu wa neno la Mungu. Uko tayari? Umeandika? Uko tayari? Uko tayari? Nyanyua kichwa chako nikupe mfano. Unaona mtu wa Mungu Eliya, baada ya Yezebel kumwendesha sana Ahabu. Mmoja wafalme wehu kabisa ni Ahabu. Yuko ikulu alafu mke wake ndo anaendesha ikulu. Yezebel afanya fujo. Kuna miungu ikaanza kuabudiwa kwenye taifa la Israel. Halafu Eliya anaenda kusimama mbele ya Yezebel, mbele ya mfalme Ahabu. Kuna kitu anasema ya kwamba mvua haitanyesha. Haitanyesha kwenye nchi, mvua haitanyesha. Neno linalofuata anasema isipokuwa ila kwa neno langu. Anasema mvua haitanyesha isipokuwa ila kwa neno langu. Angalia, hiyo ni Wafalme wa Kwanza itakuwa 10 na ngapi? Ila kwa neno langu, inaweza kuwa 15 au 16. Ila kwa neno langu mvua haitanyesha. Sasa mtu mwingine akisikia umesema hivyo anasema anajivuna. Ana uwezo gani? Neno lake vipi? Neno lake la wapi? Hii ni kufuru. Anasema ila kwa neno langu. Sasa kwenye kile kitabu ambacho nimeandika Maombi ni Halisi Tuombe, nimeonyesha ya kwamba kimsingi Eliya hakuwa anasema literally ya kwamba ni kwa neno langu. So kwenye neno la Mungu, kwenye sheria ni kwamba kwenye nchi akiabudiwa Mungu mwingine isipokuwa Jehova, mvua haitanyesha. Ndio anasema hivyo, nitazuia mvua ya mbingu. So Eliya amelichukua neno la Mungu akalibeba kwenye, anajua haya ndiyo mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni nitaweka mikono juu ya wagonjwa watapokea afya. Kwa hiyo naweza nikaweka mkono juu ya mgonjwa, whether nimesikia kwa Bwana au sijasikia, lakini hayo ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo nikasema ninatamka juu yako uwe na afya. Ninajua that is the will of God. Kwa hiyo mimi ninaanzisha, sio Mungu ameniambia nenda kamwekee mkono. Ni mimi nimeanzisha. Ninajua mapenzi ya Mungu ni nini, nifanikiwe. Kwa hiyo activity yoyote ambayo ninaifanya towards mafanikio, siwezi sema Baba nifunulie nitafanikiwa au sitafanikiwa. Utafanikiwa, acha ushamba. Utafanikiwa. Kwa hiyo initiate. Kuna watu najua wamekaa wanasubiri Yesu atokezee na shuka nyeupe, aambie mwanangu, atetemeshe na sauti, mwanangu. Kuna watu wanasubiri namna hiyo, lakini najua haya ndiyo mapenzi ya Baba.
Hiki ndicho Mungu anakikusudia kwa ajili yangu. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa mfano, ni mapenzi ya Mungu ujenge nyumba nzuri na uishi ndani yake. Kwa hiyo kwenda kutafuta ramani ya nyumba nzuri, usije sema Baba, je, ninakukosea usikukosei? Yaani hapo Mungu anafurahi, changamka, chora ramani wewe. So Mungu akikuona umeanza kuinitiate, maana yake kuna vitu umeanza kufungua hapa duniani. Na mbinguni anasema, hii toto lina akili, na huku mbinguni tunafungulia. Watu wa Mungu wananisikia. Sasa kuna watu wamekaa wanasubiri mbinguni wafungue, na mbinguni wenyewe wanasubiri ufungue, na wewe naye unasubiri mbinguni wafungue. Anasema chochote utakachofungua hapa duniani na mbinguni ndio kinafunguliwa. Kwa mbinguni wamekaa hivyo wanasubiri ufungue, na wewe uko sasa, fungua Bwana, fungua, fungua, fungua. Si ufungue wewe. Wapendwa, amina. Hizi shule za wajibu kwa wapendwa aga kama hazinani sana, lakini ndo zenyewe. Sasa nionyeshe namna gani umekusudia mwezi wa tatu kufungua vitu. Niambie umekusudia na, yani mwezi wa tatu nafunguaje vitu na mbinguni wafungue na mbinguni wanipe. Yani vipo ila wao hawaanzishi. Huo mchakato wao hauanzishi. Huo mchakato wao hauanzishi. Wanasubiri wewe uanzishe. Kama uanzishi sawa, they're okay. Kuna watu wana deposit zao huko benki, lakini lazima uanzishe transaction. Benki haiwezi kuja kusema, huku una milioni 40, kula 5 hii hapa. Kama uhitaji, hawaanzishi hiyo transaction. Hawezi kuwa tu anakuambia, I say tumekutupia hapo ka milioni 2 hapo bwana, kuta unatumia tumia. Ni zako, ndio ni zako. Ila kwa vile hujaanzisha na benki hawatakufungulia. Ila mamlaka unayo. ATM card unayo. Ukiona unachukua kiwango kingi cha fedha kitokei pale kwenye ATM machine, unaruhusiwa vile vile kwenda kufungua kwa pale kwenye counter. Unaenda unataka hela yoyote. Na ukiwaambia hawatakuuliza kwa nini unataka hii. Toa maelezo. Unaenda kutumiaje? Andika budget. No, si ni yako. You have it. Nenda katumie. Na hivyo hivyo mbinguni wapendwa, una account yako nono sana. Ila umetulia tu na ATM kadi chako. Hujaanzisha transaction. Na mbinguni hawaanzishi. Chochote utakachotulia na mbinguni watatulia. Sasa hiyo haijaandikwa, hiyo inaitwa New King James Kalekwa Version. Na chochote utakachotulia na mbinguni watatulia. Imagine namna ulivyo mtulivu wewe. Imagine namna ulivyo mpole wewe. Ndio maana mbinguni wamepoa kuhusiana na mambo yako. You are too mstaarabu. Una kautulivu fulani hivi. Una kauzalendo sana. Umekunja sana mikono. You have to get aggressive. You have to get active. Niliwaambia watu wenye imani wanaenda kununua na limfuko la cement, wanakuja na wanaudondosha pale kwenye ardhi. Hey, here we come. One bag of cement. Wamekuja wanaivuruga ardhi. Wanaivuruga ardhi. Sasa wewe ni mpole, yani hata kwenda kupatembelea upatembelee nini? Tena tutapatia wapi ya kujengea? Get aggressive. Get aggressive. Tafuta picha moja hivi ya harusi unaibandika kama harusi yangu yani. Kama harusi yangu yani. Be aggressive. Mme unataka huko kisirisiri. Mke unataka kisirisiri. Yaani tukikukuta hapo madhabahu, Jehova. Ukimaliza umetulia. Na mbinguni wametulia. Njoo sasa kwenye prayer. Baba, Baba. Get aggressive.
Anzisha. Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Ngoja nikuonyeshe jambo hili kwenye eneo moja, kwa mfano tunaita church discipline. Kwenye Injili ya Mathayo sura ya 18 mstari wa 18 mpaka mstari wa 20. Mathayo sura ya 18 mstari wa 18 mpaka mstari wa 20. Leo tunafundisha na naamini watu wanaelewa vizuri. Yesu anafundisha kuhusiana na kwenye jamii ya waamini kuna jambo likitokea ambalo sio sawa sawa, how do we handle? Na napenda sana Biblia kwa sababu kila kitu kimeelezwa. Kimeelezwa namna gani tunavyohusiana. Na labda naweza nikafika hapo kuwaonyesha mamlaka ya kibiblia ya jamii ya waamini au kanisa linaitwa. Kanisa ina mamlaka kubwa sana, ila wapendwa wengi hawajui. Na mamlaka kubwa sana, kubwa sana. Tunaweza kurudi kuanzia mstari wa 15. Anasema na ndugu yako. Unaona hilo neno ndugu yako haimaanishi anayeitwa kwa huo ubini, inamaanisha mtu mwamini. Ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye. Sasa kumwonya sio wewe, hii kumwonya kwenda kuzungumza naye kuhusiana na hilo jambo. Wewe na yeye peke yenu ndio ustaarabu wa kibiblia. Mtu umeona mmepishana jambo, sio unanyanyua kama wale wanawake wa Uswahilini na tarumbeta. Mnenda wawili, wewe na yeye mnaongea. Anasema akikusikia umempata nduguyo. Lengo liwe ni kumpata nduguyo, sio kumsuta. Sema amina. Sema nimeelewa mchungaji. Yeah. Lengo sio kumpasha. Lengo ni kumpata nduguyo. Na concept ambayo utaiona hata kwenye nyaraka ni kwamba kumrejeza. Mstari unaofuata akizingua anasema la, kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili. Unaona, unampursue, unamfuata ndugu yako, unataka kumsaidia, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Mstari wa 17. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa. So, hajawasikiliza wale wawili watatu. Yeah. Liambie kanisa. Sasa liambie kanisa imaanishi wakati wa shuhuda. Shalom. Ndugu fulani simama. Haimaanishi. Na asipolisikiliza kanisa pia, angalia maneno. Na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Hayo ni maneno mazito sana. Kwenye wakati wa Yesu, ukisikia mtoza ushuru ni skendo. Yaani ukiambia rafiki yako ni mtoza ushuru, aya, unakataa, sina rafiki mtoza ushuru. Yaani kuwa rafiki zako ni watenda dhambi. Ukisikia awe kwako mtu wa mataifa, yaani inamaanisha awe international, awe gentile, awe ni mtu asiyeamini katika Mungu. Mchukulie kama mmoja wa watu wasioamini. Angalia, ambapo alikuwa hakusikii wewe, it was okay. Hakuwasikia watu wawili watatu, it was okay. Ambapo hajalisikia kanisa, huyu ni gentile. Huyu hajaokoka. Watu wa Mungu wananifuata vizuri. Huyu hajaokoka. Sasa ni process, kwa sababu sio jambo la mara moja. Umemfuata hivi, au hujanisikia, ngoja nikalete wawili. Alafu hapo hapo tena aliambia kanisa. Inawezekana ni mchakato wa miezi. Huyu mtu ni unrepentant. Ni mtu ambaye hana moyo wa toba ndani yake. Anasema mchukue kama mtu wa mataifa. Mregard kama unavyoregard wengine kule. Sasa angalia mstari unaofuata. Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa na mbinguni. Sasa wengi tunachukua hii tunatumia kama kitu ya kuombea, ili andiko la maombi. Baba umesema yoyote mtakayofungia duniani yatakuwa yamefungiwa na mbinguni, yoyote mtakayofungua duniani. Lakini angalia kwenye context gani andiko hili limesemwa.
Limefuata baada tu ya mtu kukataa kutubu. Ndio limefuata baada ya hapo. Kwa hiyo ni mwendelezo. Kinachozungumzwa ni kwamba akikataa kutubu, mna ruksa ya kibiblia kufunga. Na nasema mkifunga na mbinguni wanafunga. Maana yake mnaacha kumtambua kama mtu aliyeokoka, na mbinguni wanaacha kumtambua hivyo. That's how powerful the church is. Sasa sisemi ya kwamba kanisa limekurupuka tu, mchungaji tu amekuja asema wewe mwenye tai nyanyuka, kuanzia leo sikuoni. Hamna kanisa la namna hiyo. Hiyo ni genge. Wanafahamu ambao tunakaa kwenye vikao, saa ingine I cry, ninalia kwenye vikao kwa ajili ya watu. Unaona, ni tunawapenda watu wa Mungu. Sasa ikifika mahali huyu mtu ni unrepentant, Biblia inasema acheni kumtambua kama ameokoka, na mbingu tutaacha kumtambua kama ameokoka. Alafu mtu anasema we left the church not God. Aya! Hey, hujui Biblia yako. Tuliacha kanisa sio Mungu. Mbinguni ulivyoacha kanisa wacheke sasa, hata mbinguni hatukujui dogo. Kama ubalozi wetu hawakujui, huku Ikulu hatukujui. Mstari unaofuata, mstari wa 19. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaoliomba. Kumbuka tunazungumzia mtu unrepentant. Kwa hiyo mkikutana mkapatana, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Ambayo ina agree kwenye sura ya 5 ya Wagalatia. Paulo anazungumzia kwenu kuna zinaa ambayo hadi watu wa mataifa wanaishangaa. Anasema nyinyi mnajivunaje hivyo? Chachu kidogo inachachua donge zima. Anasema huyo mtu mlipaswa kuwa mmemtoa. So ninawaagiza mkae kikao. Na hicho kikao mi nimeshakaa kabla mjakikaa. Alafu na maamuzi nimeshafanya ya hicho kikao kabla mjakaa, ya kwamba huyo tumtoe kwa shetani. Sasa Biblia inaonyesha akitolewa kwa shetani anaenda. Na ukiangalia mahala pengi kwenye neno la Mungu unaona hii theme ni jambo ambalo linakubaliana. Kitu gani nataka kukuonyesha? Sio mbinguni wamekaa hicho kikao. Sio mbinguni wameinitiate hicho kikao. Mbinguni wamekaa wanasubiri mkae. Mbinguni wanasubiri maamuzi yenu. Na huu ni mfano kwenye church discipline. Lakini kwenye maeneo mengine ya maisha, mbinguni wamekaa wanasubiri mfanye maamuzi, wanasubiri muinitiate. Wao wanachotaka kuwapa, wanataka iwe halisi, ila wanasubiri mkae, wanasubiri mzungumze. Sasa wapendwa, nimekuja kuwaambia mifupa mikavu inaweza kuishi, lakini kama ukijua una wajibu wa kufanya, una jambo unatakiwa kufanya kwenye madaraja mbalimbali. Tumeona wewe ni passive recipient, active recipient, lakini initiator recipient. Mmenielewa watu wa Mungu? Kwa mbinguni wanasubiri ufanye, wanasubiri utekeleze, wanasubiri uanze, wanasubiri uanze mchakato wa hati ya kusafiria, wanasubiri ufanye kitu fulani, lakini kwa sababu fulani fulani nawe unasubiri Mungu akutendee, na Mungu anasubiri utende. Hapo ndio watu wanachanganyana na Mungu. Kwa mwaka huu kama utaona jambo lolote, kama utapokea jambo lolote jema kutoka kwa Bwana, ni pale ambapo utakuwa initiator. Pale ambapo utainuka na kuanza kuanzisha mambo. Pale ambapo utainuka na kuanza kutenda kinyume na hali ilivyo, kinyume na mazingira yalivyo. Halafu mbinguni wanainuka wanasema wow, good, mpeni. Niwape mfano wa mwisho. Mfano wa mwisho unahusiana na watu wawili, Mtume Paulo na mtu wa Mungu anaitwa Stefano. Stefano kwenye sura ya 8 au ya 9 Matendo ya Mitume, Wakati anapigwa mawe. Wakati Stefano anapigwa mawe kwa sababu ya Injili, amepigwa mawe, wanambonda mawe, wanambonda mawe. Inagharimu uwepo wa Mungu ndani ya mtu kutamka maneno ambayo si ya kibinadamu. E Baba, usiwahesabie makosa. Sio neno rahisi sana kusema. Kuna watu wanasema nimekusamehe bure. Actually wanamaanisha the total opposite. Sababu sio asili ya mwanadamu kusamehe. Sio asili ya mwanadamu. Na kuna watu wakikwambia haya yameisha, ndio hayajaisha. Wanandoa oye. Wanandoa amina. Kuna mwanandoa mwenzako akikwambia haya tufanye yameisha. Hey, ndugu usiende kunywa juisi, hajaisha. Yaani kaoge, mechi ndio mbichi kabisa. Yaani mkae muongee. Si asili ya mwanadamu kusamehe. Ndio maana inamhitaji Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Amen. Sasa Stefano anapigwa mawe, anasema, na hakuwa anatania, Baba usiwahesabie dhambi hii. Usiwahesabie dhambi hii. Rudi mstari wa nyuma kidogo. Yes. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Yaani jamaa alikuwa anampenda sana Yesu. Sababu hadi yale maneno ameiga ya Yesu. Baba, uwasamee wajua walitendalo. Yeye akasema tu, Baba usiwahesabie dhambi hii. Halafu Bwana Yesu, pokea roho yangu. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alikuwa anaiga vile vile alivyosema, pokea roho yangu. Twende mstari wa 60. Akisha kusema haya akalala. Akisha kusema, sio akisha kupigwa. Kwa kilichomuua Stefano sio kwa sababu alipigwa, kwa sababu alisema. Nikicontrast mtaelewa. Akisha kusema, Biblia inasema hata Yesu alivyo, akisha kuisalimu roho yake. Yesu anasema mimi hamna mtu anaweza kuniua isipokuwa nautoa uhai wangu afu nauchukua. Kwa Stefano aliposema ndio akakata moto. Sema akakata moto. Contrast yake, Mtume Paulo anasema ameshapigwa mawe. Of course kwenye ni sura ya 11 wa Korintho wa pili, anaposema katika hiki, katika hiki, katika hiki, katika hiki, kuuawa mara nyingi. Kwa Paulo anatuonyesha swala la kuuawa kwake alikuwa mara moja. So kuna wakati alishawahi kupigwa mawe kama Stefano hivi, akaburuzwa mpaka nje ya mji, lakini alikaa kimya. Hakusema hata usiwahesabie dhambi. Mambo ya dhambi mtajuana. Hakusema hata roho yake inaenda wapi. Alisema ibakie umuhimu. Halafu Biblia inasema walipoondoka ndio akafumbua macho yake. Akafumbua macho, akacheki kama kuna noma huku na huku. Akajikungunta mavumbi, akaenda mji unaofuata, akaanza kuhubiri Injili. Ndio Biblia inasema hivyo. So kilichomuua Stefano sio mawe, sababu kingemuua na Paulo. Kilichomuua Stefano ni alichokifunga duniani. Kwa Stefano yani ile wanasema huku Uswahilini, alirudisha namba. Ali sign out. Alisema, mzee, mimi sasa nakufa. Ipokee roho yangu. Wakapokea. Mbinguni wako chap sana. Kuna maneno usiongee. Eti sijui mmekosana sijui na nani huko. Mungu Ichukue roho yangu. Wewe utachukuliwa. Kwa akafunga duniani na mbinguni wakayafunga. Akasalimu roho yake mbinguni wakaipokea. Paulo wanapiga mawe. Saa ingine anapigwa labda ya kichwa, pigwa mbavu, pigwa, pigwa mgongo, sifi. Mkononi mwako siweki roho yangu. Wakampiga, lakini yumo tu. Yumo, mi bado nataka sana kuhubiri Injili. Siondoki hapa mjini. Nenda mbinguni kufanya nini? Mbinguni kwanza wameokoka wote. Mbinguni kwanza kuna malaika, hakuna raha ya kuhubiri. No, siendi. Mnafikiri natania. Paulo anasema nasongwa na mambo mawili. Nife niende mbinguni au nibaki nipige kazi. Anasema yote ni vizuri. Kubaki hapa kwa faida yenu ni wahubiri. Lakini kwenda mbinguni na yenyewe ni nzuri sana. Nakuwa out of this body. Anasema takachochagua sikijui. He's troubled between the two. Anatuambia hivi, yani swala la kufa ni umechagua. Sasa niko troubled, yani nibaki nitawamisi, yani nikiondoka nitawamisi. Kwa tukaikae hapa mjini. Ila tena kwenda kukaa na Yesu, hiyo ni super. Yani haya matatizo yanaisha hapo. Unakaa tu pale na Yesu, mnaimba, mnatia story nini. Hiyo yenyewe ni nzuri sana. Ila sasa nitawamisi huku. Kwa hiyo unahangaika, sijui nife, sijui nibaki, yani unaona ni swala la kuchagua, chochote atakachokichagua ni sawa. Ndio anasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Ndio anasemea kutokea hapo. Amechanganyikiwa baina ya mambo mawili. Lolote utakalolifunga duniani na mbinguni wanalifunga. Utakalofungulia duniani na mbinguni wanafungulia. Stefano alifunga maisha yake. Mbinguni anasema well and good. Karibu. Karibu mbinguni. Paulo alisema hafi mtu. Anasema well and good, endelea kudunda town. 2025 una mpango gani? Mpango wa kuondoka. Una initiate sana kifo chako. Kuna watu wana initiate sana vifo vyao. Ashajaribu siku kwa Panadol, ashajaribu siku kwa Piriton, ashajaribu kwa sumu ya mende. Una initiate sana. Hata kutamka tamka. Alo, tupo sana hapa mjini. Tupo sana hapa town. Tupo, tutajenga majumba mazuri, tutakaa ndani yake. Sasa kama una sababu ya kubaki, baki basi hatuje uone siku ya uzinduzi wa nyumba yangu. Yaani kama una sababu ya kubaki, baki hata uone namna gani tutakavyohubiri injili hapa town. Hata unaitikia amina. Watu wa Mungu wananisikia jamani. Hii, acha kuinitiate matatizo matatizo, acha kufungua fungua vitu vya ajabu. Kwenye kufungulia mabaya, watu wako vizuri. Kwenye kufungulia mema ndio hawajui. Chochote utakachokifungulia duniani na mbinguni wanafungulia. Chochote utakachokifunga duniani na mbinguni wanafunga. Kwa jina la Yesu, nimefunga mwaka huu, nimefunga umauti juu yangu katika jina la Yesu. Nimefunga hali ya kifo juu yangu katika jina la Yesu. Nimefunga ajali hazitanipata kwa jina la Yesu. Anza kufunga namna hiyo kwa jina la Yesu. Funga na mbinguni wanafunga. Initiate, initiate, initiate. Unajua tu mapenzi ya Mungu ni nini? Do that. Fanya kwa ajili yako. Fanya kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Fanya kwa ajili yako. This is a blank check. Fanya kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Halafu kuna vitu fungulia kwa jina la Yesu. Ninafungulia ustawi kwa jina la Yesu. Sio tu kwa kinywa, sio tu kwa fikra, kwa tendo. Matendo yangu yanaonekana kama mtu ambaye nataka kustawi. Matendo yangu yataonekana kama mtu ambaye nataka kwenda mbele. Matendo yangu yataonekana kama mtu ambaye nataka kutajirika. Matendo yangu yataonekana kama mtu anayetaka maongezeko, kama mtu ambaye anataka kuwa hai, kuwa revived, Kwa jina la Yesu ninafungulia uhai kila eneo la maisha, ninafungulia uhai kila eneo la maisha, ninafungulia uhai kila eneo la maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninafungulia ustawi kila eneo la maisha yangu, ninafungulia kwenda mbele kila eneo la maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninafungulia kuinuka, ninafungulia kupanda, ninafungulia viwango, ninafungulia kupaa kwa mbawa kama tai, ninafungulia kujulikana.